Mheshimiwa Waziri, kila wakati umekuwa ukisema bado tuna fursa ya kutafiti. Hii ambayo tumenufaika nayo ni sehemu tu. Mheshimiwa Waziri ulisema ni asilimia karibu 16 tu. Kwa hiyo ninyi ndio wataalamu pamoja na wale mnaoshirikiana nao, twendeni tuongeze kasi katika kutafiti ili tuweze kunufaika zaidi. Dunia tunayokwenda ni dunia ya rasilimali. Miaka ya nyuma tumewahi kupita dunia ya misaada. Hiyo ilishaisha, dunia ya misaada. Sasa utajiri ni rasilimali. Kwa hiyo tuendeleze utafiti ili Watanzania waweze kunufaika na rasilimali zao. Usipojua una utajiri gani, ni rahisi kuibiwa. Usipojua una utajiri gani, ni rahisi kuibiwa. Atakwenda mtu atasema amechimba, taja aina yoyote ile ya madini, kumbe ninyi wataalamu mnajua, kumbe kwa kuchimba hiyo ambayo ameideclare, aliyoitaja kwamba ndo anayochimba, kumbe yako na mengine mengi atakuwa amebeba. Hiyo ndo madhara ya usipofanya utafiti ujue una nini. Huenda ile anayoitaja ikawa na thamani ndogo kuliko ile ambayo amebeba bila kutaja, kwa sababu we hukujua hata kama ipo. Kwa hiyo wataalamu wetu, sehemu ya pili ya salamu, twendeni tuongeze jitihada kwenye utafiti ili tujue utajiri tulionao. Tukiwa tunajadiliana, hata kama tunayejadiliana naye ni mwekezaji, kama tunajua utajiri tulionao, tutajadiliana huku tukiwa tunajua.